Mimi ningesema tu karibu, kwa sababu changamoto ziko kila sehemu kwenye maisha na utazikuta pia, lakini ni vizuri kwamba utakapokutana na changamoto utakutana na watu ambao tayari wameshazipitia.
Yeah. Yeah. Yeah.
So for you it's just an easy way.
Yeah. Yeah.
Yes.
Yeah. Kwa ni kuwa tu na malengo, kuandika malengo yako chini na kuamua kuyafanyia kazi.
Kuandika malengo yako chini na kuamua kufanyia kazi.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Kwamba mara nyingi mtu akishaingia katika biashara utakuta kwamba yani mindset yake kwamba anataka kila mtu ambaye amemzunguruka, marafiki zake wa karibu, familia, wote wakubali. Yani it's not for everybody. Kama vile sio kila mtu daktari, sio kila mtu mwalimu, sio kila mtu accountant.
Yes.
So na Forever pia it's not for everybody.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akikataa haimaanishi kwamba Forever mbaya, hapana, ni kwamba tu kwamba yeye kwake hakuona kwamba yani hajioni kufanya hicho kitu.
Akifanya.
Which is okay.
Kwa hiyo yeah, which is okay.
Which is fine.
Hata kusema kutumia product pia it's not necessarily mtu atumie product kwa sababu kila mtu anaamini brand yake, you understand, lakini it does not mean kwamba our product are bad. Yeah, ukiangalia mimi kwa mfano biashara yangu kubwa au watu wengi ambao nafanya nao biashara, sijaona watu wake wa karibu akifanya nao kazi. Mimi ukiangalia familia yangu, yani support utakuta ni ndogo sana from the family, from the friends, lakini haimaanishi kwamba hicho kitu kibaya au wanakuona kitu kibaya. No, it's just kwamba yeye haamini katika hiyo huo upande. So kwa hiyo hicho kitu kisikukwaze ukaona kwamba like maybe I'm wrong or what, yani kwamba yani it's not for sio kila kitu kwa kila mtu.
Yeah. Yeah, kwa sababu pia hata tukiangalia tukizungumza mafanikio pia kuna watu wamefanikiwa kwa yani like of course kuna so many people ambao wamefanikiwa but haimaanishi wote wamefanya Forever.
Yes.
You understand? Kwa meaning kila mtu atachagua anataka kufanikiwa kwa kitu gani, kwa njia gani, umeona? Lakini ukiamua kuchagua kutumia Forever as njia yako kufikisha mavehicle yako kufikisha kule, then yes, kuwa tayari kuifanya kazi kwa sababu hamna mtu ambaye amepata for free.
Yeah.
You understand?
Yeah.
Yeah.